Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalu salati wa atamu taslim ala sayyidina Muhammad as-sadiqil wa'dil amin. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma wa arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba waj'alna mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana وادخلنا برحمتك في عبادك الصalihin. Akhrijna min adh-dhulumati al-jahli wal-wahmi ila anwari al-ma'rifati wal-ilm wa min uhuli ash-shahawati ila jannati al-qurbat. Amma ba'd, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, wanaume ni vazi kwenu wanawake, na wanawake ni vazi kwenu nyinyi wanaume. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala jalla wa ala ameifananiza ndoa ni kama vazi. Kwa hiyo mtu ambaye alikuwa hana vazi maana yake uko uchi. Yaani mtu ambaye alikuwa hana mke ni maana yake yuko uchi. Mwanamke ni vazi kwetu sisi wanaume, wanawake ni stara kwetu. Mwanadamu, Mtume anatufundisha unapozunguka nje ukamwona mwanamke ukamtamani, basi usimtamani kwa machafu, jua kile ambacho kilikuwa nyumbani kwako ni mfano wa kile kile, kwa sababu ni vazi. Mwanamke ni vazi ya kukustiri wewe na mambo mengi. Leo sisi tunahitajia watoto, wanawake hatuwezi kuzaa sisi wenyewe kama wanaume, lakini wanawake wanatuzalia watoto. Hatuwezi kuwanyonyesha sisi kwa kutumia nini? Matiti. Tunayo vifua, lakini hatuwezi. Wanaoyaweza haya ni wanawake. Tuna manguo ya kufuliwa, wanawake ndo wanatufulia. Tuna chakula, haya yote mwanamke, lakini ana kitu kimoja tu, ana karaha. Kwa nini wewe usiweze kumvumilia mwanamke kwa hizi karaha, na wewe kama anavyokuvumilia kukuzalia, kukunyonyeshea, kukupikia, shahawa yako kuitua kwao? Huyu mwanamke yeye kaacha nyumba yao, leo umemleta nyumbani kwako, umemfungia kuta nne, amekuwa kama nani? Kama mfungwa. Je, wewe chukua picha hii hii, wewe ukifungiwa usitoke, usiende popote, utaweza? Ndoa ngapi zingekuwa zimevunjika ingekuwa wewe ndio umekaa ile nafasi ya huyu mwanamke? Kwa hiyo napokufahamisha kitu kimoja, lazima akili yako iwe inashika haraka. Mwanamke anatufanyia ihsani nyingi sana, na ihsani hizi sisi tunatakiwa tuwe tunazifahamu, tunazijua, tunazielewa. Mwanadamu bila kufahamu ihsani hizi tulizokuwa tumefanyiwa na wanawake, hatuwezi kufaulu kwenye maisha yetu. Ahibati fillah, nataka kuzungumza suala muhimu sana katika haya maisha. Haya maisha, ikiwa hujaona kitu thamani yake, basi utakuja kukitoka ndio utajua thamani yake. Alikuja mtu kwa Saidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa arda. Huyu bwana alikuwa amezozana kidogo na waifu wake, zuga wake nyumbani. Ikawa ametaka chai mathalan, akaambiwa kwani jikoni hukujui wewe? Ikawa imemuuma ile kitendo, akaondoka kwenda kumshtakia Amiri al-Mu'minin Umar. Alipofika kule akawa yuko kwa mbali, akamkuta Amiri al-Mu'minin amekwidwa, ameshikwa kwenye nini? Kwenye talabibi thawb, ameshikwa kwenye nguo yake. Baada ya kushikwa kwenye nguo yake akasema, hii hatari, huyu mimi kwangu kuna fuka, lakini kwa Amiri al-Mu'minin kuna waka moto kabisa. Nini cha kufanya? Akataka kurejea nyuma aondoke, maana akaona kwake ni kubaya afadhali kuliko kwa Amiri al-Mu'minin. Saidina Umar akamuona, akamwambia mamake Hafsa, nisubiri kidogo, tutakuja kumalizana ugomvi wetu, naona kuna mtu kaja kunishtakia au kaja na haja yake. Saidina Umar akatoka, hata wasala ila rajulun salih min as-sahaba, mpaka akafika katika mtu mwema katika masahaba. Faqala lahu malak ya habibi, madha asabak, anaambia nini ndugu yangu kimekusibu, mbona umekuja katika wakati huu tena unaonekana una furaha? Akaambia nimekuja na kesi yangu ya kukushtakia an zaujati, kutokamana na mke wangu, lakini wajadtu fi baitik, nimekuta katika nyumba yako makubwa zaidi, kwangu kuna fuka lakini kwako kumewaka moto. Saidina Umar fatabassama Umar radhiallahu anhu, Saidina Umar akatabasamu, kisha akaambia hawa ni mama zetu, wanatuzalia, wanatunyonyeshea watoto wetu, wanatufulia, wanatustiri aibu zetu, washaona mpaka maumbile yetu, lakini bado wameamua kuchagua kuishi na sisi. Kwa hiyo na sisi haya madogo wanaotutukana tuyavumilie, kwa sababu mwanamke silaha yake ndio ulimi wake, hakuna chengine. Mwanamke aweze akakupiga akakuumiza, lakini silaha yake ni yale maumivu ya maneno yake. Na ndio maana niliwahi kusikia kauli ya yule mwanachuoni Mungu amrahamu Sheikh Abdallah Saleh Farsy, alikuwa kadhi wa Kenya na darsa zake alikuwa akifanya ya tafsir katika Masjidi Shibu. Aliwahi kusema, maana yeye alikuwa baada ya kuwa imetokea amefukuzwa kule Unguja vita na nini, akakimbilia Kenya, akawa na mke wake, familia yake ikawa iko Maskati Oman. Akaambiwa, wewe mbona huowi mke wa pili? Sheikh Abdallah akasema siowi kwa sababu yoyote mwenye wake wawili haingii katika jahannam, yani haingii katika moto. Watu wakamuuliza wanafunzi wake, vipi haingii motoni? Wakaambia moto wake ameupata hapa hapa duniani, yani wanawake wawili ni sawa sawa na jahannam, yani dhiki yake kubwa. Na kuna daraja za pepo huwezi kuzifikia daraja hizo isipokuwa lazima upate mke akusumbue, upate mke akukere, upate mke wa kukutia dhiki. Haya yote ukiyapata, kuna daraja zile za pepo utazipata ukisubiri, ukivumilia. Ndio maana kule Madina kulikuwa kana alimun, yule imamu wanachuoni mkubwa ambaye ndo imamu wa msikiti wa Madina, basi alikuwa na mke mkorofi, ana maneno mabaya, anatukana. Siku hiyo shekhe akaona tabu, akamchukua mke wake akamwambia, twende msikitini ukaone darsa zangu, ukaone mawaidha yangu, ukaone jinsi watu wanavyoniheshimu. Akamchukua mkewe, walivyofika akahutubu. Khutba ilikuwa ahsan wa ajmal, ilikuwa nzuri sana. Lakini baadaye walivyotoka, akamuuliza mkewe, kaifa raaitu, vipi umeonaje wewe mke wangu, umeonaje, umeona nini katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi masjidi rasulillah, nini umeona? Akasema raaitu fi masjidi rasulillah, nimeona katika msikiti wa Mtume kulluhum khashi'un, wote wacha Mungu, wana imani, wana utulivu, illa anta, isipokuwa wewe shekhe wao, wewe ndo maluni wa peke yake. Hebu angalia, shekhe akastaajabu. Lakini haya sio peke yako inaokusibu. Huyu shekhe kama huyu aliishi na mke mpaka sijui miaka 70. Alipofariki Allah alimruzuku vijana wa kiume ndani ya nyumba yake, ikawa wageni wakija watu wazima, ile upole wa ule vijana, ilmu yao, ucha Mungu wao, wanashangaa, wanatamani na wao wangepata vijana sampuli ile. Wakawauliza, shekhe, ulifanya nini mpaka ukapata watoto hawa? Shekhe akawaambia, nimeishi na mama yao miaka 60, hajawahi kucheka na mimi, hajawahi kunambia neno zuri. Fasabartu, nikasubiri subra yangu kwa mwanamke yule, Allah akaniruzuku watoto hawa. Nikwambie we kijana, na mimi ninaobadilisha wanawake kila siku na mchana, huyu yuko hivi, huyu tabia yake hivi. Hakuna mwanamke alikuwa hana aibu. Wewe ukitaka upate mwanamke sio kuwa na aibu, anza wewe kuwa usiwe na aibu. Je, inawezekana wewe una aibu ngapi na mimi nina aibu ngapi? Nyingi sana. Tuvumiliane na wake zetu. Ndoa inatakikana subra, ndoa inataka uvumilivu wa hali ya juu. Usikae chini ukasikiliza maneno ya maskani, maneno ya watu, wewe unafulishwa, wewe unapigishwa vyombo, sijui na kuna nazi na nini. Haya ni maneno ya kipuzi. Huyo anakupa maneno haya, ukenda wewe unaweza ukamwacha mkeo kwa maneno yake, lakini ukenda kwake yeye mwenyewe kakaa ana nini, anatengeza kucha za bibi yake, waifu wake, anafua nguo za waifu wake yeye, lakini kisha kuharibia ndoa yako. Tumia akili unapoambiwa, changanya na zako, ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia ndoa, anasema wajaala bainakum mawadda, ndani ya ndoa kuna mawadda wa rahma na huruma. Mawadda ni yapi? Mawadda wanasema ndo zile siku za mwanzo mnaingia katika ndoa, kabla al-aulad wa banat, kabla kupata kizazi, mnapoitana maikoni, unapoitana mai Kilimanjaro, sijui my ice cream, zile ndo mawadda, siku za mwanzo, bado matiti hayajalala na bado tumbo halijanyauka, ndo siku zile unakuwa unampenda sana mke wako, unamwita pisi kali, sijui unamwita mtoto namba 7, yale maneno yote unayajua wewe, ndo siku za mawadda. Lakini warahma, Allah akamalizia, ushazaa naye watoto wawili, watatu, wanne, mpaka watoto 20. Pale tena humwiti tena maikoni wala majuisi, unamwita mamake, sijui unatafuta yale majina ya kipuzi ya kiajabu, unampachika mkeo, kwa sababu pale unatakiwa tena unamhurumia, ushamzoea, unamwona ni jambo la kawaida. Uislamu sasa inatakikana mwanamke umfanyie mawadda, umfanyie na huruma, kwa sababu ameacha familia yao akaungana na wewe katika haya maisha. Nimalizie mwisho, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika ile vazi, hunna libasul lakum, aya tuloanzia, wa antum libasul lahun. Mtu alokuwa haishi na bibi mke ni sawa sawa na yuko uchi. Nguo ina sifa ngapi? Nguo ina sifa hizi, sifa mbili. Sifa ya kwanza yasturuk, nguo ina sifa ya kukustiri, na sifa ya pili yujamiluk, inakufanya kuwa mzuri. Kwa hiyo mtu kama hana mke, manake hajastirika na wala hawezi kuwa mzuri. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio alivyofananiza Ndoa ni kama vazi, na sisi tunamwomba Allah atupambe katika vazi la ndoa, tusitoke nje ya ndoa tukawadhuru wake zetu, tukawaletea maradhi na familia yetu, mwisho wa siku ikafisidika maisha yetu. Tutulie katika ndoa yetu, mpende mkeo. Na namwomba Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye mke mmoja Allah mjalie adumu naye mke wake na mzidishie mapenzi. Mwanaume bora sio yule mwanaume ambaye anatafuta wanawake wengi akawakusanya sehemu moja akawapenda wanawake 1000. La, mwanaume bora au mzuri ni yule mwanaume anampenda mke wake kama ni mmoja, lakini katika njia 1000. Haimaanishi kuwa hapa tumepinga kadhia ya Allah. Nataka kuweka sawa, binadamu anatakiwa aridhike na mke wake aliyokuwa naye, asimkhini. Akiwa atakuwa na uwezo, Allah amemruzuku, ndio anaweza kufanya zile sheria ambazo zilikuwa zimewekwa. Lakini hapa nimezungumza na kijana ambaye alikuwa ana mke mmoja, atosheke na mkewe, arudi mapema, amjali na amuonyeshe kuwa mwanamke yeye ni nani? Ni malkia. Akimwonyesha kuwa malkia kwini wake, na mwanamke atamwonyesha mumewe kuwa ni mfalme. Alilmu inda Allah, elimu ni kwa Allah. Hadha ma yadhharu li, haya mimi ndo alonidhihirikia. Allahu a'lam wa ahkam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.